Mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, Tanzania kuna jumla ya watu milioni 44,924,923. Nami ninao furaha kuwa miongoni mwa watu hao. Karibu ungane nami Jacob Maganga tuweze kuangazia vichwa vya habari vilivyoandikwa katika magazeti yetu ya HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na Daily News, The National Newspaper. Lakini kabla tujafika huko, tuanze na msamiati, ambapo kwa siku ya leo tuna neno pwea. Neno hili lina maana punguka kwa ukubwa wa umbo au uvimbe wa kitu, nywea au sinya. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Tukianza na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa kwa siku ya leo inasema TAKUKURU yatia mguu Kariakoo. Tutakujua ni vipi, habari inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la HabariLeo. Habari nyingine inasema Kigogo Pride asakwa, wenzake watatu wahojiwa. Kutaka kujua undani wa habari hii basi usikose nakala yako ya gazeti lako la HabariLeo. Habari nyingine inasema CCM yarejea na mambo manne kutoka China. Kutaka kufahamu mambo gani au manne, basi nunua gazeti lako la HabariLeo, ufungue ukurasa wa 8, utakutana mambo yote haya. Tukisogea tena mbele, kuna habari inasema minada ya korosho yasitishwa, bosi bodi ang'olewa. Kutaka kujua ni bosi gani hiyo, basi usikose nakala yako katika ukurasa ule wa pili. Tukigeuza katika ukurasa wa nyuma, kurasa za michezo, habari kubwa kwa siku ya leo katika gazeti hili HabariLeo inasema wenye ligi yao wamerudi. Utakufahamu ni kina nani wamerudi au usikose nakala yako katika ukurasa ule wa 24. Kuna habari nyingine inasema Samatta anatisha Ulaya. Kutaka kujua anatisha vipi huyu Samatta, usikose nakala yako. Tukiama katika michezo, tunagusa habari nyingine inayosema bodi ya filamu yamfungia Wema. Kutaka kujua kwa nini imemfungia na huyu Wema ni nani, usikose nakala yako kurasa wa 22. Tukimalizia katika habari za michezo, gazeti hili la HabariLeo kuna habari inasema TFF yapangua ratiba ya ligi. Takufahamu basi, ukimwona muuza magazeti mwambie akupatie nakala yako ya HabariLeo. Tukichukua gazeti la Daily News, The National Newspaper, habari kubwa kwa siku ya leo inasema Rais John Magufuli aeleza kutoridhishwa kwake na utendaji wa Wizara ya Kilimo. Unataka kujua ni kwa jinsi gani? Basi usikose nakala yako ya gazeti hili. Habari nyingine inasema operation ya siku mbili iliyofanywa na kikosi cha usalama barabarani chagundua madudu mengi madereva wa serikali. Unataka kujua ni madudu gani? Usikose nakala yako. Habari nyingine inasema TAKUKURU ya wasaka kigogo Pride Duse. Unataka kujua ni wakina nani hawa? Usipitwe na nakala yako gazeti hili la Daily News, The National Newspaper. Kwa kumalizia habari kubwa katika kurasa huu wa mbele, kuna habari inayosema Dr. Bashiru Ali arejea na mambo yanayoweza kufanya nchi kupata maendeleo. Utakufahamu mambo gani? Usikose nakala yako. Geuza katika kurasa za michezo, kuna habari kubwa kwa siku ya leo inayosema kocha Zahera asema Ajib sio pengo Yanga. Utakufahamu kwa nini sio pengo Yanga? Usikose nakala yako ya gazeti hili la Daily News, The National Newspaper. Habari nyingine inasema bodi ya ligi yafuta mechi za Simba Yanga kupisha maandalizi ya Taifa Stars. Usikose nakala yako kufahamu maandalizi ya timu yetu ya taifa. Tukigusa tena, kuna habari nyingine hapa inasema Samatta amgaragaza kipa wa Liverpool aliye kwa mkopo Besiktas. Samatta wanafanya mambo makubwa sana huko Ulaya, basi usikose nakala yako. Kwa kumalizia katika kurasa za michezo, kuna habari inayosema ligi ya taifa ya kikapu kuanza kutimua vumbi Dar es Salaam leo hii. Magazeti haya si ya kukosa, HabariLeo pamoja na Daily News. Kutoka hapa Tazara jijini Dar es Salaam, mimi sina la ziada. Jina langu ni Jacob Maganga. Asante.